Bwana, inakuaje? Hii unayoitazama ni PMTV. Mimi naitwa Namisi Mswahili kuletea updates kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254, and of course news ambayo imeweza kushabikiwa pakubwa sana kutoka hapa nchini Kenya na pia kule nje Tanzania ni kuhusiana na msanii wa Injili ambaye amewabariki watu wengi tu kupitia hit songs zake nyingi za muziki wa gospel na ministry yake Rose Muhando. Imetangazwa kwamba Rose Muhando anaolewa ama kama kuolewa, yupo kwenye mahusiano na yule ambaye ni bishop kutoka hapa nchini Kenya, from Luhyaland. Wanasema Waluhya wameweza kurepresent Kenya vizuri, na taarifa hizi ambazo zimeweza kutokea tangu jana kwamba Rose Muhando sasa ameshafanyiwa kila kitu ama kama zile taratibu zote zinazohusiana na masuala ya uchumba, kwamba ashachumbiwa, mahari yashalipwa na kila kitu, taratibu zote zinafanyika. Pamoja tu na marafiki zake na watu wake wa karibu wameonyesha furaha ajabu kuhusiana na hizi habari za kwamba yeye atakuwa anafanya harusi hivi karibuni. Of course kuna media tofauti tofauti ambazo zimetangaza kwamba tayari ashaolewa, ndoa ishafanyika, lakini sasa swali linakuja hapa, kati ya ndoa na harusi tofauti iko wapi? Manake watu wanategemea kwamba kutakuwa na harusi ambayo itakuwa attended na watu wengi tu kutoka hapa nchini Kenya na pia na ushabiki mkubwa kutoka East Africa. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa na sherehe kubwa tu. Of course ile video ambayo iliweza kutokea jana ni Bishop mwenyewe Lumbasi akizungumza na kusema kwamba
Wale wanaume wa kanisa hili tafadhali msimu approach Rose. Rose ashachukuliwa. Ai.
ni mambo ambayo ameshafanyika kwa muda mrefu, lakini wamekuwa akiyaweka chini ya maji. Lakini sasa amesema hakuna cha kuficha, na ni furaha kubwa kwa watu wengi tu ambao wanapenda muziki wake Rose Muhando, wanapenda ministry ya Robert Lumbasi mwenyewe. Na tutakuwa hapa PMTV tukifuatilia tu hizi habari kujua nini kinaendelea kuhusiana na hii shughuli yote ambayo inasawazisha mambo kuhusiana na ndoa yake Rose Muhando. Of course mahusiano na Rose Muhando ni vitu ambavyo watu wengi hawajazungumzia, media nyingi hazijatangaza kuhusiana na mahusiano yake, pengine ameyaweka siri kwa muda mrefu, na sofa hii kuja kwenye limelight kwamba ndoa ipo ni jambo ambalo linafurahisha sana na kuwaweka mashabiki wake ange kufuatilia nini kinajiri kuhusiana na maisha yake msanii huyo wa Injili pamoja na Bishop Robert Lumbasi. Wakenya wamefanya vizuri, wamesema Wakenya wamewaoa Watanzania sasa, ama vipi? PMTV is powered by playmaster.co.ke. Kwa wale ambao wanapenda kubashiri michezo mbalimbali, ile ni nafasi yako wewe kama mwekezaji, unaweza ingia pale kwenye site uangalie, kuna bonuses kibao, kuna odds ambazo ni nzuri nzuri ambazo zitakufaa wewe. Kwa hiyo unaweza jaribu bahati yako ndani ya playmaster.co.ke. We say you play easy you win big ndani ya playmaster.co.ke. Mimi naitwa Namisi Mswahili, hadi wakati mwingine, kwaheri.